Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, chukua uradi huu nenda kaufanyie kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kheri. Ikifika siku ya Eid al-Fitri, ukisha swali swala ya Eid pale, ukishamaliza kula kikunywa chai kidogo, usharudi nyumbani kwako, fanya uradi huu inshallah utapata faida hizi. Narudia tena, siku ya Eid al-Fitri ushamaliza kuswali swala ya Eid msikitini, usharudi nyumbani kwako, ushakunywa chai mwenyewe, umepumzika, wakati ule ule wa asubuhi, soma uradi huu inshallah utapata faida nyingi sana. Anasema qala nabi sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi yawma al-eid 300 marra wa ahdaha lil amwati almuslimina dakhala fi kulli qabrin alfu nurin wa yaj'alu Allahu fi qabrihi ay alqari'u idha mata alfu nura alfa nurin. Mtume anasema man qala subhanallahi alazim wa bihamdi yawma al-eid, mtu atakayesoma subhanallahi alazim wa bihamdi siku ya Eid 300 mara, ukisoma uradi huu mara 300 siku ya Eid, wa ahdaha lil amwati almuslimina, kisha ukawaombea dua maiti wa Kiislamu siku ya Eid al-Fitri wakati wa asubuhi, umesoma subhanallahi alazim wa bihamdi mara 300 kisha ukaipeleka, yani ukaombea dua maiti baada ya kusoma uradi huu sawa, basi dakhala fi kulli qabrin alfu nurin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingiza kwenye kila kaburi la maiti wa Kiislamu nuru 1000. Tuko pamoja? Lakini pia wayajalu Allahu fi qabrihi, na huyu msomaji huyu kwenye kaburi lake, idha mata, atakapokufa, alfu nurun, ataingiziwa nuru 1000. Kwa siku ya Idi, wakati wa asubuhi ule umemaliza kusali swala ya Idi, ukakaa nyumbani kwako, pengine wewe na watoto wako, ukasoma subhanallahi alazim wa bihamdi mara 300, kisha ukawarehemu wazee dua ile, sawa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingiza kwenye kila kaburi nuru 1000, kila kaburi la maiti wa Kiislamu nuru 1000. Na wewe uliosoma uradi huu mara 300 siku ya Idi, ukifa siku yoyote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuingizia pia wewe nuru 1000 kwenye kaburi lako. Unaonaje ndugu yangu Muislamu, ukazipata fadhila kama hizi? Sasa namna ya usomaji wake utausoma vipi? Asema faliyaqul fi niyatu, kwanza lazima utie nia. Yani kabla ya kuanza kusoma hizi adhkari huu uradi mara 300 lazima utie nia. Nia yake utanuia hivi: Allahumma inni nawaitu bihadha tasbihi fi hadha al-yawm al-eid al-mubarak liamwati al-muslimina hidayatan lahum fataqabbal minni ya rabbal alamin. Kwa hii nia utaitia mwanzo kabla ya kuanza kusoma hii dua. Narudia tena, nia utatia hivi: Allahumma inni nawaitu bihadha tasbihi fi hadha yaumi al-eid al-mubaraki liamwati almuslimina hidayatan lahum fataqabbal minni ya rabbal alamin. Kwa hii ndo nia. Kwa hiyo utaanza kutia nia hii, utachoma ubani wako kwenye chetezo, utatia nia hii, kisha ndipo utasoma huu uradi mara 300. Tuko pamoja? Baada ya hapo tena utaombea dua maiti wa Kiislamu. Wakifanya hivyo, kila kaburi la Muislamu, maiti wa Kiislamu, basi Allah anaingiza nuru 1000. Na we msomaji, ukifa siku yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataingiza nuru 1000 kwenye kaburi lako. Tuombe Allah tufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.